Peace. Corporate wellness, nazungumzia mental wellness kupitia yoga na meditation. Yoga na meditation. Leo tuangalie yoga na meditation vinavyoweza kutatua tatizo la stress na matatizo ya kiafya yanayoambatana na stress. Tazungumzia homoni moja inaitwa cortisol hormone. Cortisol, naamini hii utakuwa umeisikia sana cortisol hormone, na kama hujaisikia ndo muda wako sasa. Cortisol hormone ni homoni ya stress, ni stress hormone eh? Kwa ni stress hormone ambayo ni homoni nzuri, sio mbaya. Kwa sababu gani? Unapokuwa na stress, hii homoni inaleta balance kwenye mifumo mingine ya mwili. Hii homoni cortisol inaleta uwiano kwamba uendelee kufunction vizuri, function zako ziendelee kuwa vizuri katika level mbalimbali, level ya chakula, level ya kusafirisha damu, level ya mapigo ya moyo, level ya figo kuchuja, level ya nguvu na level ya fikra kuendelea kuwa timamu. Cortisol inatupatia balance. Kwa hiyo ni homoni ambayo ni nzuri, lakini hii stress hormone ya cortisol inakuwa hatari zaidi, hasa maeneo ya kazi ambapo kunakuwa na chronic stress. Chronic stress. Sasa maeneo ya kazi, chronic stress ni jambo la kawaida sana. Unakuwa na mikutano inayopangana, inakuweka kwenye hali ya tension, hali ya kusubiri, hali ya what is next, what to say, what to present, deadlines. Kwa kunakuwa na hiyo hali ya chronic mawazo. Kiofisi, chronic stress ni jambo la kawaida sana unapokuwa unafanya kazi na watu ambao labda hawajiamini, hawajikubali, ama hawana uhakika na kile unachokifanya, ama hawako kwenye standard ya performance kama yako. Kwa kuna makosa mengi wanasababisha, kuna kurudiarudia kazi, kuna kuhairisha, kuna kutafuta watu wengine wamalizie kazi, kuna kuenda kupresent hiyo kazi ambayo haijakamilika. Kwa hiyo kunakuwa na chronic tension, chronic anxiety, chronic fear ambayo inakuwa endelevu. Lakini pia kuna masuala ya kifamilia. Kwa hiyo tunasema kuna family chronic stress, vitu ambavyo haviishi katika familia, family stress. Kuna kuwa na vitu kama routines, kurudiarudia vitu kama usafiri, kurudiarudia vitu kama kuwa kwenye routine ya one for the road, kukutana na marafiki ni kurudiarudia, ama kuwa na mahusiano yanayorudiarudia ugomvi, kurudiarudia vita, kurudiarudia mikutano ya kusuluhisha isiyoisha. Tunatengeneza chronic stress. Kwa hiyo stress ambayo ni chronic ni ngumu sana kuitambua kwa sababu ipo katika mazoea, yaani ni mazoea tu, ni mazoea yetu, ni maisha yetu, ni vitu vinavyotokea mara kwa mara na hatuna haja ya kusema kwamba vinatuumiza, lakini tusichokijua ni kwamba vinaupandisha level ya cortisol. Kwa muda wote level ya cortisol inakuwa kwenye kitu kinaitwa fight flight. I mean mwili unakuwa kwenye fight flight state kwa sababu upo kwenye hypertension. Nini inasababisha hypertension? Cortisol hormone imepanda, na inapopanda hii cortisol hormone inamaanisha balance ya mwili na mifumo yake inapungua, ufanyaji kazi wa mwili na mifumo yake unapungua, nishati inapungua taratibu taratibu. Sasa maradhi yatokanayo na cortisol iliyokuwa chronic ni kama namba moja, kwenye fikra unaanza kupungua memories, kumbukumbu mbalimbali zinapungua, focus inapungua kwenye level ya fikra hiyo, concentration inapungua, creativity inapungua, Kiufupi, performance yako ya mind inapungua. Unaanza kujiuliza, kwani nini kibaya? Mbona akili yangu iko hivi? Lakini sio hivyo tu, tukiangalia kwenye level pia ya mfumo wa chakula, choo hakipatikani, vidonda vya tumbo vinatokea, usagaji wa chakula unakuwa changamoto, unapata gesi nyingi, asidi na kukorogeka tu kwa tumbo na kuvurugika kwa mfumo mzima wa chakula. Lakini pia kinga ya mwili, immunity, immune system yako inapungua sana, kwa sababu unapokuwa kwenye cortisol hormone stress, mfumo wa mwili unajua kwamba upo kwenye vita, mwili mzima upo kwenye fight flight, vita, hali ya emergency. Kwa kinga ya mwili inatumia nguvu zake na resources zake kupita kiasi, kwa kinga ya mwili inadhoofika. Ina maana maradhi ya mara kwa mara yanatokea, mara homa, mara mafua, mara kikohozi, mara malaria, mara kuugua hata kusipokuwa na chanzo. Ukipimwa unaambiwa hakuna ugonjwa, lakini unajisikia unaumwa kwa sababu immune system imepungua. Lakini pia tuangalie figo. Figo yako inaleta balance ya kuchuja damu, ya kuchuja madini mbalimbali, ya kubalance pressure za mwili. Kwa unapokuwa kwenye cortisol level ya hali ya juu, hii figo inalemewa. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa kwenye fight flight, kwa mwili unakuwa kwenye pressure, kwa pressure lazima ipande, na pressure ikipanda, figo itaanza kufeli ufanisi wake taratibu. Nimezungumzia pressure. Watu wengi tuna pressure, yani pressure ya kupanda ama ya kushuka. Tupo kwenye tension, kwenye hypertension. Unapokuwa kwenye pressure unaumiza figo, unaumiza moyo. Kwa tunaingia pia kwenye tatizo la moyo. Cortisol hormone inasababisha sana matatizo ya heart kwa kiwango kikubwa sana. Heart conditions zinasababishwa sana sustained level of cortisol ambayo zinasababishwa na stress ambayo ni chronic tulivyosema. Kwa hiyo unaona kabisa sio tu mambo ya moyo, mambo ya figo, mambo ya ubongo, mambo ya mfumo wa chakula, mambo ya kinga, lakini hadi misuli yako, muscles, misuli pia inadhoofika kwa sababu cortisol hormone inazuia homoni za uzalishaji wa misuli, inazuia homoni zinazopeleka zinazozalisha protini ama usafirishaji wa protini, vitu kama insulin. Lakini cortisol level pia, mbali na kuwa katika muscle sarcopenia, inasababisha uzito, weight. Wewe unashangaa kwa nini una gain weight, uzito wa mwili unazidi kuongezeka. Unakula vizuri, unafanya mazoezi, lakini uzito haupungui, nyama zinazidi kuongezeka, mafuta yanazidi kujaa kwenye mwili. Ni hii cortisol imekuwa sustained, imekuwa juu hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya chronic stress. Na chronic stress ni stress ambazo tumezizoea. Kwenye corporate wellness, meditation ni kitu muhimu sana. Meditation na yoga iweze kutusaidia kurudisha balance ya hii stress hormone ya cortisol. Ni nzuri cortisol, lakini ni mbaya inapokuwa imekuwa sustained, inakaa kwa muda mrefu, inasababisha maradhi, inasababisha changamoto na kufeli kwa viungo mbalimbali vya mwili. Tafuta yoga na meditation uweze kupunguza stress. Peace.